Basi ni siku nyingine mpya, Mwenyezi Mungu ametulinda, tumekutana tena. Kabla tujaendelea sana, acha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba. Umetulinda usiku wote Jehova, tumekuwa wazima, tumeamka tukajipata tuko hai. Hatuna budi la kusema ni asante, maana najua sio kwa wema wetu ama kwa utakatifu wetu, bali ni kwa rehema zako na kwa huruma zako Baba, umetukumbuka ukatuamsha jinsi tulivyo. Baba, tunataka kufunzana neno lako, tunakuomba uanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na tukufu ni kwako, ni katika jina safi la Bwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Na basi asubuhi niko na kichwa kingine ni tricky, lakini lazima tukiongelee, maanake kinatutatiza na kinatusumbua. Kichwa chenyewe ni kwamba GBV haiwezi isha, gender based violence haiwezi isha. Na niko na sababu zangu kwa nini nasema hivyo. Basi tutaenda tu kwa maandiko straight, then nita expound, na kwa neema Mwenyezi Mungu natumai tutaelewa. Maandiko ya leo tutasoma kitabu cha Wagalatia mlango wake wa 5 kuanzia mstari wa 16 hadi 26 ama hadi mwisho. Title ya hiyo chapter inasema Living by the Spirit's Power. Tutasoma kwa haraka. So I say, let the Holy Spirit guide your lives. Then you won't be doing what your sinful nature craves. The sinful nature wants you to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. And the Spirit gives us desire that are opposite of what the sinful nature desire. Those two forces are constantly fighting each other. So you are not free to carry out your good intention. But when you are directed by the Spirit, you are not under obligation to the law of Moses. When you follow the desire of your sinful nature, the results are very clear. Sexual immorality, impunity, lustful pleasure, idolatry, salt and hostility, quarreling, jealousy, abstract of anger, selfish ambition, discernment, division, envy, drunkenness, wild party, and other sinful like this. Let me tell you again, as I have before, that anyone living that sort of life will not inherit the kingdom of God. But the Holy Spirit produced this kind of fruit in our lives: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, fruitfulness, gentleness, and self-control. There is no law against these things. Those who belong to Christ Jesus have nailed the passion and desire of their sinful nature to his cross and crucified them there. Since we are living by the Spirit, let us follow the Spirit, leading in every part of our lives. Let us not become conceited or provoked one another or be jealous of one another. Anyway, kuko na mambo kadha wa kadha hapo ambayo yametajwa, and I believe ni hapa tu nilikuwa naongelea kuhusu kufundisha maisha ya kispirit, kwamba sisi wanadamu tunapata nguvu zetu from the spirit. Wanadamu wamegawanyika mara tatu, nitarudia hii. Ya kwanza ni ile ya flesh ya kimwili. Then kuko na the soul part, ambayo ni the soul imeconnect na brain. Soul inapea empower brain. But sasa hii soul ambayo inaconnectiwa kwa spirit ya Mwenyezi Mungu. Sasa lazima uconnect ki spirit, soul ikuwe empowered, empower the body ama the brain and the body. Hii self control ni kitu lazima ikuwe kwa wili yetu. Lakini sasa mara mingi tukikuwa hatupati power from the spirit, power zinatoka kwa the brain. Na the brain iko empower na the outside world. Hii outside world, mtu kama mtu hayuko on the spirit, automatic power zake zimekatwa, hazinaga nguvu, hanaga self control. Atapatanaga na hizi vitu zote ambayo envy, sexual immorality, impunity, lustful pleasure, idolatry, sorcery, hostility, quarreling, jealousy, abstract of anger, self-ambitions, discernment, division. Hizo zote as long hayuko in spirit hawezi pata. Sasa nikisema haiwezi isha, namaanisha nini? Watu wengi tuko kimwili, taifa langu liko kimwili, na mimi nasema ni mbaya, na wacha nisimame hapa na uchungu, ama niongee kitu na nguvu. Enyi wanawake, nyinyi ndio mnasababisha ama nyinyi ndio sababu kubwa ya wanaume kufanya hilo tendo, gender Violent whatever. But najua umenielewa. Yenye sahii iko na hiyo campaign inapigiwa upato sana, lakini tumesahau nyinyi ndio mliempower mwanamke. Na tafadhali, I am not against about ladies empowerment ama women empowerment ama kumtetea. Juu najua, oh, alikuwa anateswa, ni kweli, hata wakati huu bado anateswa, na siungani mkono na hilo tendo ama wanawake kunyanyaswa, hapana. Lakini hebu tuende extra mile, tujue sababu ni nini, tung'ang'ane na sababu. Juzi nilikuwa naongelea kwetu kuna nyasi za ndago, huwezi kata hiyo nyasi hapa juu. Nyasi lazima ing'olewe kwa mizizi. Ikitoka kwa mizizi itapata nguvu, I mean, kutakuwa hakuna nguvu tena hii nyasi kukuja. So nyinyi mnapigania hapa juu, mtoto wa kike ananyanyaswa, mtoto wa kike sijui sexual harassment, watoto wa kike wanabakwa, eh? Wanaume wanafungwa jela miaka mingi sana kunyanyaswa, lakini nyinyi you are the same person ambao mna provoke huyu mwanaume. Turudi kwa maandiko, Genesis. Mungu alipoona mwana Adamu si, ali, Mungu alipoona shida za mwanaume ni mwanamke, akamuumbia mtu anayefanana naye. Alisababisha mwanamume akalala, akamtoa ubavu wake, akamuumbia. Wanawake si kutengenezwa venye sasa sisi wanaume tulitengenezwa. Wanawake waliumbwa. Mimi wanawake ni warembo. Kuko na utofauti wa mwanaume na mwanamke. That's why ni ngumu mwanaume kutamani mwanaume. Ni ngumu juu sisi sote tunakaa mifupa mifupa, tunakaa tumekauka, lakini wanawake ni soft. Hasa ile softness ya wanawake Mungu alitengeneza hivyo itamaniwe na mumewe. Lakini tuangalie mitindo. Mmekuja kujiexpose. Mmetuweka katika akili zetu katika constant matamanio, yani kila saa sisi tunatamani. Na hayo hiyo mitindo yenu, hiyo mavazi yenu, mnasema ni fashion. Mbona hizo nguo za kiuchiuchi hauwezi enda nazo interview kama hujui ni mbaya? Kwa nini kuna mahali unazivati na vaa nikatese? Hayo ni mavazi ya club. Wanatumia ile lustful, ile tamaa za mwanamume. Akiona hizi vitu anatamani. Angalia paka siku hizi ma spa, mambo sijui ya massage. Wanatu, kama ni mwanamume anaenda kwa mwanamke, na kama ni mwanamke anaenda kwa mwanaume afinye finywe. Kuko na kitu hapo ndani katamaa ambao hamtaki kukaongelea. Na mimi nitaongea bila woga. Wa kusikia asikie. Walimkataa Mungu, ni Biblia inasema. Mungu akawaachia mili yao ikawaka tamaa, wakaanza kugeukiana wenyewe kwa wenyewe, ushoga ukaingia, hali ya halisia wakaikataa, na Mungu aliwaachilia. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Sodom na Gomora kupigwa na kuchomwa moto. Watoto wa Lutu hawakuwa bikira kupenda, hakukuwa na wanaume wa kuwataka. Ni kwa sababu ya tamaa zao mbaya ambao walikuwa wamemwacha Mungu. Siku hizi kwenda kanisa ni ujinga. Mapasta kwao wanaonaga tu ni pesa na sadaka, hawezi wakahubiri injili ya kweli ya kuokoa. Wao wamefungia macho, kwa sababu wakiongea watachoma, wakiongea wanawake watawakasirikia. Mimi naongea juu sitaki sadaka yako, lakini naongea kwa sababu ya taifa langu. Hakuna Kenya, hakuna kesho. Hii lustful nature ikiendelea, conversation za ku emphasize za conversation za kusifu kuachana, conversation za kusifia ngono, conversation za kusifia madawa, iko kwa media, iko kwa miziki, iko kwa masignboard, na hata bunge letu haliongelei. Hakuna mahali mimi naona wanaleta ku restrict hizi fashion. Najua ni biashara na mengine biashara zingine nachoma, lakini kwa nini biashara at the expense of our culture? Culture ndio inatubond, culture ndio sisi imetufanyisha wa Kenya. Culture. Haya, hii mitindo haikuwa wakati huo. Sasa wanawake kujiexpose, sisi wanaume tumetengenezwa, tukiona tutatamani. Sasa kama kila siku ni kutamani, kila siku ni kutamani, na kutamani kama hauna pesa unanyimwa. Wacha nikwambie ukweli, hizo sex based violence zenye mnaongelea ni zenye zinajulikana na ni mingi sana hapo zinafanyika zijulikane, kwa sababu wenye pesa hatuwezi jua na wenye hawana pesa hawa ndo tunawaona. So nyinyi endeleeni kupiga kelele, endelee kufanya hiyo campaign, lakini hizi vidole ziko kwenu, lazima muache ndio hii maneno iishe. Lakini kama hamtaacha, mtapiga kelele sana, Tutaongea sana na hakuna kitu kitafanyika. Na ole wetu, tuendako ndio kubaya zaidi. Hata afadhali saa hii wanaume bado wanaona wanawake, afadhali saa hii. Huko tuendako ni wanaume kwa wanaume. Na nyinyi wanawake msiposikia, mimi nawatangazia, hamtapata mabwana, watoto wenu hawataolewa na kutakuwa kubaya. Isaya alisema mwanamke mmoja atataka tu at least apate tu mtu amuite mume. Huko ndio tunaenda tusipochunga sasa na kuchukua control. Juu hii kitu I believe hata nilikuwa hai, mitindo ya wanawake kuvaa nguo za wa kiume tulipinga sana, ilipingwa sana, lakini mkasema ndo modernity, ndo modernity. Wanaume wengine na wakutaka katika vikao hivyo mnawaunga mkono. Boss, wewe hujui mahali tunaelekea eh. Hebu enda kiroho. Yesu akasema, aliulizwa swali, akakuja akajibu. Akasema hata sio kufanya, kukuwa tu na hilo wazo la kufanya, already ushaanguka. Yaani mwanaume akitamani already ashafanya lile tendo. Sasa tuangalie mavazi. Mwanamke amekaa uchi. Yaani kitambo like hata msichana angejificha ficha siku hey. Mimi ni mtu wa field. Juzi nilikuwa nazunguka nikiwa field yangu. Wani nakuta kasichana kamevaa hizi net, kuna zile nguo fulani zinashonwa na uzi. Ndani hana kitu kabisa. Hey, yaani kila kitu iko nje. Sasa mimi niko spirit na nilipinga tu like najua mwili itaona. Lakini narudi, Mungu nisaidie hii kitu nisi process. Isheke tu hapo kwa picha. But sasa wanaume wangapi wametamani? Na wenye wanatamani na hawana uwezo watafanya nini? Hiyo pressure kuna mahali wataitoa. Juu hili tendo la ngono ni tendo ambalo Mwenyezi Mungu aliliumba, liko ndani yetu sisi wanaume, na wanawake wanalitumia against us hati kupata pesa, na hiyo hatuoni. Tunaona mwanamke wakati ananyanyaswa, na sisi wanaume wengine tunakuja kufinyilia mwanaume, yeye ateswe kabisa, afungwe kabisa. Boss, kama hayajakukuta huwezi elewa. But mimi nitakuomba enda jela uone wanaume wangapi wanateseka, familia ngapi zinateseka kwa sababu mwanaume ametolewa. Hao wanawake ambao tunawatetea already sasa ni wengi kutuliko sisi wanaume. Mwanaume sasa hanaga mtu wa kumpigania. Mwanaume aidha ajipiganie, na kama hana pesa hakuna mtu wa kumpigania. So hii gender based violence ni nzuri sana, lakini tafadhali hebu twende kwa chanzo cha hii ni nini. Nilisema tuongee, we are now having the conversation. Wacha kila mtu aplay role yake tafadhali. I think ni government ilileta mambo ya culture. Kuko na ministry, all ministry ya culture. Culture iko wapi? Mbona mnaruhusu miziki yenye inapotesha jamii? Mbona mnaruhusu maongezi yenye yanapotosha jamii? Kwa nini hizi zisikuwe restricted? Miziki inayoimbwa hata mkificha makalio ati ndio itachoma. Ni message gani iko kwa hiyo nyimbo? Tafadhalini wasanii, tusichukulie advantage watu kupenda ngono, tuone ati huko ndo kuko na sales. Hii pesa yenye tunaitafuta sasa hii pesa inaua kizazi kijacho. Wewe brother, leo utapata pesa, tujue hiyo pesa yenye unatafuta, unataka mtoto wako akuje ikule. Hakuna maisha ya kukula huko mbele. Juu sasa kutakuwa kumechafuka. Taifa ambalo linasifia kuachana, linaona ndoa, linaona familia ni ujinga, linataka freedom ya kufanya chenye utakate, my life my choice, my dress my choice. Ati sio big deal. Hebu mbona tusikuwe kama Uganda? Iko tu hapa wa neighbor walisimama wakasema hiyo jinga is happen. I salute Trump. Alisemaga US mahali sasa tunakopi hii mitindo, hakuna ati mambo ya sex ati male and female, ati ni discrimination, wakasema itolewe huko. Sasa ilikuwa imefika mahali maombi hakuna, walikuwa wanatoa maombi kwa shule. Jamaa akakuja akasema hii ni ujinga bana, hii ni nini bana, haijaifanyika katika historia. Hati leo sasa tunataka kuileta hivyo, ndo mahali Kenya tunaelekea. Na hii kupenda penda wetu ya wazungu, tuko na mila zetu, mila zetu tunaziona ujinga, ati kizungu ndio kimodernity. Hii ni ujinga. Wazungu wenyewe hawana culture. Hii mavazi yanaingia mpaka makanisani, wanaleta ushetani kanisani. Si hatuwezi peleka Yesu maklabu. Nasimama na nguvu mingi nikiongea na hasira. Kwa nini? Nataka tusimamie kimungu. Taifa linalotetea Mungu, Mungu atalitetea. Lakini si tukiacha sheria za Mungu na kuacha tamaa zetu, ikifungu ni kizito. Ndio kakisome Galatians 4:16 24.
Kisome. Tusipoishi kiroho, tunaambiwa hizi tamaa zinapigana na tamaa za mwili, tamaa za roho zinapigana na tamaa za mwili. Tamaa za roho sasa ni ile utakatifu, hivyo ndo moyo inatakaga roho, but sasa mwili pia inatakaga hizi pleasure za dunia. Juu mwili imetengenezwa na material za dunia, automatic itapenda mambo ya dunia. So tusipokuwa kiroho, mwili itashinda kiroho. Utajipata kiroho kimaisha. Wengi hawaombi, and I'm not afraid to say this. Wakenya wengi hatuombi. Sisi kazi yetu ni kulalamika na kufanya matamanio ya mwili. Mwishowe ni nini? Haya mateso, haya magonjwa, hizo divorce zenye wewe unasifia sana mama, divorce ni very painful na imekataliwa kwa Biblia mara tu nyingi sana. Yesu akaulizwa, I think Marko 10:7 hapo, 10:10, je, ni halali mtu kuacha mkewe? Akauliza kwa imeandikwaje? Alisema ilikubaliwa, lakini Yesu akaurudisha hapo hapo mwanzo ilikuwaje? Si mtu, I mean, kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hivyo ndo aliongea, lakini kwa ugumu wa mioyo yenu. Lakini mwanzo haikuwa hivyo, mwanzo haikuwa hivyo. Tunajikuta ni tamaa zimetuakia na hiyo conversation. Mimi napigana vita na hiyo media. I believe media iko na role ya kutetea jamii, ya kusimamia maadili, ya kusimamia kuonya mtoto wa kike. Wewe mzazi kwa nyumba, wewe ndio mwalimu, wewe mtoto. Sasa wa kwanza ukianza wewe kuvaa minguo ati unatoka nje, my dress my choice, utavaa iko na flexibility, sikatai, but inaleta madhara kwa wanaume. Wanaume wengine wako kimwili already wanapenda kuangalia. Darasa akasema ule msanii wa dunia, nyinyi kuvaa kwenu ndo maua yetu ya upendo, yani maua ya dunia ni wanawake wakivaa hivyo. Sasa hiyo furaha yenye unafurahia, hiyo ni furaha ya mwili. Acha tukuje biology. Kichwa ile ya chini hainaga mifupa. Kuko na vitu ambayo inasababisha zinaamka, inaamkaga. Na hiyo kitu inatokaga kwa akili zetu tukianza kufikiria. Part fulani ya akili, I think the pituitary glands, iko na chemical dopamine ambayo inareleasiwa kwa our system. Sisi wanaume inatujaza hisia, tunaamkaga, tunaongea, tunafuata. Tukiona hizo vitu, hizo feelings zinaamka, zinafuata. That's why mwanamume ametengenezwa kuangalia na kutamani. Mwanamke ni tofauti na sisi. Mko na hizi hisia lakini zenu zinakuwaga within. Sisi zetu tunaonaga na tunaanza kureact. Mkiishi mkituonyesha, mkiishi mkicheza cheza uchi kwa ma TV na kwa hizo ngoma. Hey, nyinyi endeleeni kututesa, lakini nanyi pia itakula kote. Hii inakulaga kote kote. Leo ni sisi wanaume tunateseka jela. Leo ni sisi wanaume tunanyanyaswa. Leo ni sisi mwanaume hawezi ongea kitu. Hii ni wakati wenu, wenu pia unakuja. Tafadhalini, tafadhalini, nyinyi teseni leo, kesho inakuja. Hakuna kesho kwanza. Na hii mateso yenye yanafanyika sasa hii, hawezi ondokea dunia ya Mungu bila kuilipia. Hawezi. Ulivunja ndoa ya mtu mwingine mwenzako, by the way, hati yako itasimama. Pole pole pole, tena nisikie tena baba mama, amin. Uko na mwili mzuri sahi, uko na shape mzuri sahi, unatesa sana. Hiyo pesa hakuna mahali itakupeleka. Tarentiwa nyumba Runda, hata pengine kununuliwa unaweza nunuliwa hata na gari, lakini hakuna siku utapata amani. Amani ya Mungu tu hiyo nayo sahau. Si ulitesa, si ulitesa. Mungu ni overall judge, yeye ndio hakimu wa yote, anaangalia. Na hii dunia tupende tusipende, hii dunia ni ya Mungu na tutaishi kwa sheria za Mwenyezi Mungu. Tukikataa tutakutania huko mbele ya safari. Mi yangu nimeshaongea na nimemaliza. Lazima tudili na history ya GBVP, gender based, I mean GBV, gender based violence. Sijui kwa nini inakaa ngumu kutoka, lakini believe ujumbe umefika. Tukipigania hapa juu, tukiacha ruti zake ambazo ni media, miziki na mitindo, tusipokuja kutetea hizi mitindo, hizi biashara hata zinapaswa zifungwe kumtetea mtoto wa kiume. Lakini kama mtaona ni ujinga, iko tu sawa, endeleeni na biashara zenu, tengenezeni pesa, leteni hiyo mitindo zaidi, imbeni sana ngono, Endeleeni kuempower mtoto wa kike, finyilieni mtoto wa kiume, lakini Mungu iko siku atakuja asimame, atasema enough is enough. Kuna wakati enough ilifika, Sodom na Gomora ilipigwa na moto, iliwaka mzuri. Mimi naongea, pengine ujumbe huo nakufikia, pengine ni too late, ama pengine utakufikia mapema. Kama bro utakufikia mapema, naomba tusaidiane kazi. Chaka kutetea watoto wa kike sana, hapana. Hao ndo wanasababisha hizi vitu zote zinatendeka jinsi zinavyotendeka. Hadi watoto wa kike wadogo sana wakuta wanavaga vinguo, wanapendaga miziki ya ngono, wameanza madawa wakiwa wadogo sana, na wazazi ndo wanachangia, media ndo inachangia, gava ndo inachangia, na hakuna mtu anaongea. Ukiongea wewe ni mbaya, wanakubrand. Maybe hata sasa watani brand, but mimi sijali. Mimi nishafanya kazi yangu. Najua kwa Mwenyezi Mungu mimi nishatimiza wajibu wangu. Mwingine ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuja kuongea story? Hapana. Mwenyezi Mungu yeye ni spirit, atanitumia mimi niongee, alinipia mdomo mimi niongee kazi zake. Kwa kusikia sikie, tusaidike. Kama sio hivyo, tukutana mbele ya safari. Barikiwe sana, tukutaneni next episode.